Nikukumbushe tu kwamba huyo Phiri ni barafu iliyokuwa juu ya moto, yani moto unakoleza, kwa hiyo lazima tu atayeyuka. Mayele ni mchezaji ambaye hazuiliki, hapingiki, yani hiyo iko wazi yani.
Kweli? Kwa nini unasema Phiri wakati hakuwahi kucheza hata mechi moja na klabu ya Yanga dhidi ya, yani hakuichezea Simba akiwa anachezea Yanga tofauti, hakuwahi kucheza hata mechi moja. Unamsema vipi Phiri katika kiwango hicho ambacho unakisema kama ni barafu kwa moto wakati hakuwahi hata siku moja kucheza na Yanga?
Tunaona mchezo wake ni wa kivulana tofauti na mchezo wa Mayele. Mayele ni mchezo wa kiwanaume na magoli anaofunga Mayele ni magoli ya mwanaume halisi, yani sio yeye mvulana.
Kwa hivyo mfano akawafunga sasa, una mtazamo gani kwake? Tayari ushamuona ni mvulana na mvulana tunajuana, wavulana tunajuana, wanaume pia wanajuana. Sasa yule mvulana akaja kushinda, kipi ambacho unazungumzia hapo?
Ushasema mfano, na mfano sio lazima iwe real au la, kwa hiyo inaweza isitokee.
Sawa, tusizungumzie mfano, tuzungumzie reality. Mchezo umeisha, mmefungwa, inakuwaje?
Ni ngumu sana, yani hiyo ndoto asiendelee kuiota.
Sawa.
Ni yani hiyo ndoto mashabiki wa Simba wasiendelee kuiota.
Kwa Mgunda na Nabi, nini mtazamo wako Mgunda na Nabi katika viwango vyao vya kufundisha?
Pale kuna kocha alafu kuna mtu ambaye anajifunza ukocha ambaye ni Mgunda. Mfano mzuri tu wa Mgunda, wewe huwezi ukawa umemtoa mchezaji katika timu yako Coast, umemleta Simba, alafu humwamini pia. Ina maana katika upangaji wa kikosi kuna watu nyuma yake.
Alishawahi kutamka kwamba mchezaji fulani na fulani siwaamini? Au wewe kwa sababu ni shabiki unamsemea kocha?
Toka hatuongee ushabiki, tunaongelea kimpira. Alomtoa Kupani kutoka Coast kuja Simba ni nani?
Tuzungumzie hapo kikosi.
Tunaenda kifakti, tunaongea mpira, tuongee porojo.
Yeah.
Alomtoa Kupani kutoka Coast kuja Simba ni nani?
Mgunda.
Na kwa nini yeye ameingia Simba na hajawahi kumchezesha hata mechi moja?
Inategemea, labda ana inja.
Hiyo injury hatusikii katika orodha ya wachezaji wao wenye injury, hatujawahi kusikia.
Kwa hivyo nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mnafuatilia sana wachezaji wa Simba.
Hapana, hata wao wanatufuatilia.
Umejuaje kwamba katika orodha hayupo?
Hajawahi kucheza, hajawahi kucheza yani.
Ndio maana nimesema inaweza kuwa na inja. Kwa hivyo maana yake wewe umefuatilia sana ukajua kabisa yupo kwenye inja.
Yaani ndio maana nakwambia kuna kocha na kuna mtu anayejifunza ukocha.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo wasifananisha, ni watu wawili tofauti.
Neno moja kwa klabu yako ya Yanga, lakini neno moja kwa mashabiki wenzako ambao sasa hivi wanakutazama.
Kwa kweli sisi Yanga tuna timu nzuri. Tuingie uwanjani tukiwa tunajiamini. Hatuingii na matokeo, ila tunaingia tukiwa tunajiamini kutokana na ubora wa wachezaji wetu, ubora wa benchi letu la ufundi. Alafu tu niwatoe kwamba ile hofu, zile porojo porojo wanazosema kwamba Nabi leo ndo mwisho wake. Nabi tuko naye mpaka 2027, yani yuko 2027 kwa kweli. Hiyo hofu ni ya kwao, yani wanaosema kwamba Nabi anaondoka ni wao wasiojua mpira, ni mashabiki oya oya, lakini wapenzi na mashabiki wa mpira hawezi kusema Nabi anaondoka.
Kwa hivyo tunataka tuzungumzie mfano mechi imeisha na mkafungwa. Kwa hiyo Nabi mnakuwa mnamweka katika kitengo gani, kwamba ni mchezo amepoteza bahati mbaya au ndo mashabiki tena kuna mambo mengine yatazaliwa?
Michezo mitatu haifai kumuona sisi Nabi tumuone mbaya, wakati ametufanya tukae unbeaten. Tumekaa unbeaten mpaka tukasahau kwamba hatujawahi kufungwa. Kwa hiyo michezo mitatu haiwezi kumtoa Nabi kwenye ubora wake, atabaki kuwa tu profesa.
Kwa hivyo katika mchezo wa leo lolote linaweza likatokea.
Lolote linatokea kwa sababu mpira ni dakika 90, mpira una matokeo yake. Kwa sababu hata Liverpool wanapopigwa sasa hivi hawaamini. Aha.
Sawa. Mambo vipi dada?
Poa sana.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naongea na dada nani?
KYLINE Yanga.
Helen Yanga.
Yeah.
Nashukuru kwanza kukufahamu, lakini pia vile vile tuna maswali mengi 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 sana ya kukuuliza, lakini moja kati ya hilo, kwa nini ni Yanga na sio Simba?
Ni klabu ambayo toka mtoto nimekuwa nikiwa naipenda, nikakuwa ndani ya hiyo klabu.
Ndio.
Ni mapenzi ambayo pia sio kurithi, ila ni mapenzi ambayo babangu alikuwa anaonyesha ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio.
Yeah, na mimi nikakuwa ndani ya Yanga.
Sawa. Leo kuna game ya Simba na Yanga, watu wengi sana wanatarajia kuyaona yale ambayo vichwani mwao kila shabiki anatamani apate kwa upande wake. Wewe upo katika upande wako wa Yanga, ni mchezaji gani au ni matokeo gani ambayo unahitaji na mchezaji gani apate kushinda magoli?
Yeyote akiscore si kwetu ni furaha.
Ndio.
Sisi tuna kikosi ambaye yeyote akiscore, hata akifunga diara, akipiga kutoka golini mpaka golini, ni matokeo ambayo si muda wote tunayatarajia. Kikubwa tu ni dua ziendelee, dakika 90 mpira utaamulika.
Sawa. Kuna watu wengi sana ambao sasa hivi wanakutazama, lakini pia vile vile wanaweza kuwa na mtazamo wao tofauti. Kuna mashabiki wa Simba sasa hivi wako nyumbani wana hofu, wanashindwa kuja uwanjani, lakini pia vile kuna mashabiki wa Yanga wana hofu, wanashindwa kuja uwanjani. Unawaambia nini?
Ni kwamba kila mtu na alivyojipanga. Kuna watu ambao sio wazoefu wa mechi sana sana kama dabi. Dabi ina pressure kubwa sana. Yaani uwe ni mzoefu kwamba ushazoea kwamba mimi dabi matokeo yote napenda. Alafu kuja uwanjani ni mapenzi ya mtu. Ni mtu anapenda vipi au ni mtu kazoea vipi kuangalia nyumbani au uwanjani.
Hivyo ndo iko.
Tofauti wa kuwa uwanjani na kutazama nyumbani unauonaje?
Uwanjani kuna raha yake jamani nyie. Kuna matukio ambayo huwezi kuyaona yote kwenye TV, watu wanaposhangilia, kamera inazunguka tu kwa matukio muhimu tofauti na ukiwa uwanjani unaona kila kitu.
Sawa. Katikati hapa tumejionea michezo kadhaa ambayo imechezwa na timu ya Simba katika michuano ya kimataifa. Lakini pia vile vile tumeona michezo ya Yanga katika michuano pia ya kimataifa. Yanga ilikuwa soka katika nafasi yao, wakatoka katika michuano hiyo, Simba bado wanaendelea. Una mtazamo gani? Yanga nini kiliwakamisha mpaka mkatoka?
Hata Simba nao walianza hivyo hivyo. Hawakuanza tu moja kwa moja wakaingia makundi. Walianza wakienda nje wanapigwa 5, wakirudi hapa wanapokea 4, wakajifunza kitu. Hata sisi Yanga tuko katika nyakati hizo kwamba kuna nyakati ambazo bora zinakuja ndani yetu. Si kutolewa kimataifa haijatupunguza speed ya sisi kuendelea kuwa na mchezo bora. Hivyo yani.
Sawa. Sasa kipi ambacho kinafanya nyinyi kwamba mnakuwa ni timu bora kwa nyumbani mkikutana na Simba na Yanga, au mnawakamia sana Yanga, mnawakamia sana Simba kwa sababu ni timu kubwa, kwa sababu wanacheza kimataifa? Hii imekaa vipi? Labda unaweza kuambia watu wakaelewa zaidi.
Ndio maana nimekwambia hata Simba naye alitokea huko huko, alipigwa sana hadi akafika sehemu ya kuingia makundi. Kwa hiyo na sisi Yanga tuko katika mpito huo. Naamini sio kwamba tunakamia mechi ya ndani, hapana. Wao ni hawatuwezi.
Sawa. Kwa hiyo nyinyi Simba ni timu ya aina gani?
Sisi kwetu
Unafananisha na timu gani kwa hapa Bongo? Na Simba unafananisha na timu gani?
Simba mimi naifananisha na EF.
EF.
Yeah.
Kwa nini Simba unaifananisha na EF?
Sasa toka tuseme tu toka GSM achukue timu hajawahi kutufunga. Mimi nitamfananisha na nani?
Lakini mwenzako kimataifa anafanya vizuri kila leo.
Uko kimataifa ameenda amerudi na makombe mangapi? Ameenda kwa kupitia ligi gani?
Kuna yani kimataifa kila stage ambayo unakuwa unakwenda unatengeneza pesa nyingi. Kwa hivyo maana yake zile pesa ambazo anatengeneza ni moja ya mafanikio katika kile ambacho anakifanya.
Basi tumewaambia hizo pesa wachukue waziingize uwanjani zicheze ziwape manufaa. Hatujaona maajabu wao kimataifa sasa hivi wanafika makundi hamna wanachokileta. Kwa hiyo bado
Sawa. Kwenu mna Mayele, Simba wana Phiri. Nini mtazamo wako katika mchezo wa leo kati ya Phiri na Business Mayele?
nikukumbushe tu kwamba huyo Phiri ni barafu iliyokuwa juu ya moto, yani moto unakoleza. Kwa hiyo lazima tu atayeyuka. Mayele ni mchezaji ambaye hazuiliki, hapingiki, yani hiyo iko wazi yani.
Kweli? Kwa nini unasema Phiri wakati hakuwahi kucheza hata mechi moja na klabu ya Yanga, dhidi ya, yani hakuichezea Simba akawa anachezea Yanga tofauti, hakuwahi kucheza hata mechi moja. Unamsema vipi Phiri katika kiwango hicho ambacho unakisema kama ni barafu kwa moto wakati hakuwahi hata siku moja kucheza na Yanga?
Tunaona mchezo wake ni wa kivulana tofauti na mchezo wa Mayele. Mayele ni mchezo wa kiwanaume na magoli anaofunga Mayele ni magoli ya mwanaume halisi, yani sio yeye mvulana.
Kwa hivyo mfano akawafunga sasa, una mtazamo gani kwake? Tayari ushamuona ni mvulana na mvulana tunajuana, wavulana tunajuana, wanaume pia wanajuana. Sasa yule mvulana akaja kushinda, kipi ambacho unazungumzia hapo?
Ushasema mfano, na mfano sio lazima iwe real au la. Kwa hiyo inaweza isitokee.
Sawa, tusizungumzie mfano, tuzungumzie reality. Mchezo umeisha, mmefungwa, inakuwaje?
Ni ngumu sana, yani hiyo ndoto asiendelee kuiota.
Sawa.
Ni yani hiyo ndoto mashabiki wa Simba wasiendelee kuiota.
Kwa Mgunda na Nabi, nini mtazamo wako Mgunda na Nabi katika viwango vyao vya kufundisha?
Pale kuna kocha, alafu kuna mtu ambaye anajifunza ukocha ambaye ni Mgunda. Mfano mzuri tu wa Mgunda, wewe huwezi ukawa umemtoa mchezaji katika timu yako Coast, umemleta Simba, alafu humwamini pia. Ina maana katika upangaji wa kikosi kuna watu nyuma yake.
Alishawahi kutamka kwamba mchezaji fulani na fulani siwaamini? Au wewe sababu ni shabiki unamsemea kocha?
Toka atuongee ushabiki, tunaongelea kimpira. Alomtoa Kupani kutoka Coast kuja Simba ni nani?
Tuzungumzie hapo tu kwanza.
Tunaenda kifati, tunaongea mpira, tuongee porojo.
Yeah.
Alomtoa Kupani kutoka Coast kuja Simba ni nani?
Mgunda.
Na kwa nini yeye ameingia Simba na hajawahi kumchezesha hata mechi moja?
Inategemea, labda ana inja.
Hiyo injury hatusikii katika orodha ya wachezaji wao wenye injury, hatujawahi kusikia.
Kwa hivyo nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mnafuatilia sana wachezaji wa Simba.
Hapana, hata wao wanatufuatilia.
Umejuaje kwamba katika orodha hayupo?
Hajawahi kucheza, hajawahi kucheza yani.
Ndio maana nimesema inaweza kuwa na inja. Kwa hivyo maana yake wewe umefuatilia sana ukajua kabisa yupo kwenye inja.
Yaani ndio maana nakwambia kuna kocha na kuna mtu anayejifunza ukocha.
Yeah.
Ya, kwa hiyo wasifananisha, ni watu wawili tofauti.
Neno moja kwa klabu yako ya Yanga, lakini neno moja kwa mashabiki wenzako ambao sasa hivi wanakutazama.
Kwa kweli sisi Yanga tuna timu nzuri. Tuingie uwanjani tukiwa tunajiamini, hatuingii na matokeo, ila tunaingia tukiwa tunajiamini kutokana na ubora wa wachezaji wetu, ubora wa benchi letu la ufundi. Alafu tu niwatoe kwamba ile hofu, zile porojo porojo wanazosema kwamba Nabi leo ndo mwisho wake. Nabi tuko naye mpaka 2027, yani yuko 2027 kwa kweli. Hiyo hofu ni ya kwao, yani wanaosema kwamba Nabi anaondoka ni wao wasiojua mpira, ni mashabiki oya oya, lakini wapenzi na mashabiki wa mpira Hawezi kusema Nabi anaondoka.
Kwa hivyo tunataka tuzungumzie mfano mechi imeisha na mkafungwa. Kwa hiyo Nabi mnakuwa mnamweka katika kitengo gani, kwamba ni mchezo amepoteza bahati mbaya, au ndo mashabiki tena kuna mambo mengine yatazaliwa?
Michezo mitatu haifai kumuona sisi Nabi tumuone mbaya.